What's in a name, eh?
Mm.
Sinajua hiyo Melki yake ni Melkizedek.
Mm.
Buda jo. Wajua waso ni enjoy 'cause pia mi niko na jina inaisha na K.
Eh, eh, Habakuk.
Unajua ile yangu? Yeah jo. Yeah jo. Alafu hiyo nishaikwambiaga nikiendaga ocha kitu gafani, like hata nikishia siku moja iya tukishia ocha kwetu utachoka
Eh, eh,
Eh.
'cause watu wengi wananiitaga hivyo.
Mm, haba.
Hakuna Mwafrika.
Eh.
Ni azi asema inakuwaga Habakuk. Lazima ipatie.
eh,
Lazima kuwa ni a certain mnaitanga ni nuance.
Eh.
eh, eh,
Habakuk. Yeah, so hivyo ndio mimi itaenda. So niko like so uzuri wa nai
eh,
Eh.
unapataga like mse mmoja atachukua jina yako abaki ameisema vibaya.
Mm.
So kuna mtu instead of Habakuk alisema Abakuk.
Mm. Mm. Mm.
Habakuk.
ah,
Alafu hii cook ikabaki imechange kwa Abaku. So at some point kuna raiyaa zilikuwa zinaita Abaku.
Mm.
Alafu unajua saizi kuna Abaku Wakanda is forever, si ndio?
Mm. Mm.
ah,
Abaku. Yeah, so, I don't know if I should claim it. Hii time ya Wakanda
Na hapana, wewe ni Habakuk.
eh.
ya kwenda huko.
Unasema
Habakuk.
Yeah.
ocha hawajui wewe ni celeb Nairobi.
Mm.
Yeah, kuna wale wanajua kama Mwafrika, 'cause ile time nilikuwa QFM kulikuwa na hiyo
Eh, eh, ah.
Mm.
raya mpaka zilikuwa zinapiga niko hapa Koguta. Unaweza nichezea ile ngoma ya Nasio Fontaine inaitwa Crucial. Niko like okay, things are go crucial. Down in a Babylon, yeah. Yeah, it's
Nitajaribu hiyo kitu siku moja. Ndapiga tu simu kwa radio.
Eh.
yeah.
Niambie tu ni aje na gote ya Mwafrika akiwa South C.
'Cause ota bado usikizaga, wanasikiza radio. Hata saizi niko sure nikienda kula like, so siku hizi unafanya nini? Mi ni podcast. So podcast, what is a podcast?
Mm.
What do you cast? Like, what do you pod?
Eh.
Anyway, I just pod. What is podding?
Eh. Yeah.
Inaweza kuwa nini nini? 'Cause wanakuwaga na hiyo inaitwa curiosity.
Yeah.
That's another thing ile muangaliaga like sijui kama mshaifeel hivyo, but ujakani I feel like the kids curiosity has been beaten out of the kids.
Yeah. Mm.
But now you have adults who've become kids, adults who are very curious. So vile nimekuambia hiyo conversation, that's a very probable conversation ikienda ocha.
Mm.
Ile raia try to understand podcast ni nini. Like, so what is a podcast?
Mm.
So you load it on the internet and you just wait. How do you get paid?
Mm.
So how does YouTube know that it's you? Like itakuwa like zile ma questions mtoi anaweza kuuliza.
Mm.
But mtoi akiwa mdogo ni lingmos, kanyaga toka hapa.
Mm.
Inakuwaga ni
I think ni hiyo tu system ya education pia. Juu I feel like ni sisi wote, si tu ujakani ocha peke yake. Ile design yenye mwalimu akiwa anajua to this point, we ufae ujue past hapo.
Yeah, past hapo.
You get? So uki grow get hii freedom ya kuquestion, ndo I think unaanza kuitoa.
Yeah.
Unaget? Hatuko allowed kuquestion as, yeah, na kujiexpress.
Na kujiexpress.
For example, unapata kama mimi, tukifanya hizi an instance ni let's say una develop program, unaget? Sisi tunapatiwanga tu instructions na instructor wetu atuambia this program needs to do this, unaget? Whichever language uta use, it doesn't matter. But at the end of the day atakuja kuambia ni aje, don't you think if you used Python running this, it'll be quicker, easier than Java? So ana question hiyo thought. But hapa hivi unacheki wana question hiyo product yako.
Yeah.
Unaget? Why did you do this? Why? Ndo sababu sisi manyumba zetu ziko tu designed the same. Ukiingia keja fulani utapata tu iko hivyo. Like, yeah.
Yeah, tunakuwaga na hizo nini. Alafu unajua ukibonga juu ya coding saizi umeconfuse. Kuna wasi umeconfuse.
Oh.
The same way nimekwambia juu ya ingekuwa ni kamjaka fulani kakocha. So now he's talked about a Python and then Java.
Mm.
How does coffee and snakes come into coding?
Mm. How do you protect yourself from
Yeah. Kuna hizo. Alafu unajua kuna literally kuna raha iko Java ikitumia Java. Unajua Kenya kuna wase wengi wendaga hizo stories za IT kufanyia kwa cyber
Eh,
Kwa cyber.
cafes.
But hata Java siku hizi wase watumii sana.
Yeah.
Oh, okay. So pia nini, wacha ni remind wasee vile tulisema the new football season iko hapa na unaweza pata all Premier League games live for 3500 shillings only. Hiyo ni kwa the Go TV Super Plus. So unaweza watch all Premier League action live on Go TV Super Plus. Hii package imekuwa available from the 1st of August. Na vile tulisema jo, game ikuwe ni weekendi, ikuwe ni weekday, ikuwe iko usiku, iko jioni, iko after, unaweza baki umepata on Go TV Super Plus ikiwa ni 3500 shillings only jo. Baki ume avoid mascandal, 'cause every time unatoka kejani jo unaenda kuwatch game unapata na makarau usiku wa kutoanishe. Tulia tu kejani jo.
Hata si makarao pekee, pia hata wenye unawatch nao usiku wa trust.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wako biz jo.
Kama jana wazee mse wa pool karibu anitoke so 100 bob.
Yeah.
Namwambia buda, hii ni apple juice na kunywa, sijalewa.
Yeah. Oh. Alikuwa nafikiri unawaka. Yeah.
Mse ananiona tu na glass na kunywa na kunywa na kunywa, akamwambia ah.
Akajua ashaenda.
So nimempatia thao, ananiletea change ikiwa less na so.
Less so.
Ambia buda, ah, zi, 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 nipatie change yangu yote. Ah, zi, zi, ati sijui anajaribu kuniambia sijui losers pay, ume lose game mbili, sijui umecheza. Kunikoroga, ambia buda, hii ni apple juice na kunywa.
Hawezi wakiwenipeleka. Oh, okay. So yeah, so vile tumeambia wasee jo, like kunywa hiyo apple juice yako ukiwa kijani ukiwatch Go TV Super Plus, si ndio?
Hata ni cheaper.
Avoid commotion, yeah.
Yeah, avoid commotion mingi. Alafu tukitoka hapo wacha tuishie mpaka masai za Dubai na Mumbai. So kuna vile India na UAE ama the United Arab Emirates, so wameshikana wanataka ku build a underwater train. So hii train itakuwa ikienda jo chini ya ocean jo. I don't know son, I guess ni Indian Ocean, si ndio? Yeah, 'cause inaweza kuwa interesting. Ni ocean gani na connect, si ndio?
Yeah, Mumbai, yeah. Eh?
Lazima kuwe tu na Indian Ocean.
Yeah.
Like Indian Ocean lazima ikuwe at some point inashikana na India ama, 'cause it makes sense.
Yeah.
Yeah. So hii train itakuwa chini ya maji literally. Okay, project yenyewe iko chini ya maji, but train iko chini ya maji. Alafu wanataka ati itakuwa ikiconnect hizo cities mbili in 3 hours. Trains zitakuwa zikigo at 1000 kilometers per hour kiko chini ya maji jo, literally. Sa shida ni nakuwaga very impressed na such things, but mi ile tension naweza kuwa nayo hapo, mi naweza kuwa nikiingia kwa hiyo train nitaingia kama wale wameenda surgery. Wajili ukiendaga surgery unaambiwa usidishi for 24 hours, kuja na an empty stomach, make sure you've helped yourself. Hey, 'cause naweza kuwa na tension, 'cause by any accident happen hapo, number one naenda kudrown, sindio?
Ni hivyo.
Na kama siko drown nadishiwa na sak kama si zi. But it's very interesting, like, yeah, it's a train I'd want to take.
How deep? Maybe the trucks, maybe zikuwe kwa nini? Trucks ni suspended ama
Wacha nicheki nini, 'cause inatumia wanatumia ni sayansi tu inatumika hapa, 'cause unajua kila sana sahau ni siku hizi ikikam to sayansi India.
how deep does it go?
Hey. Unajua at least I think when you know that your God has limitations, you have to work. Unajua sa angalia utofauti, yeah? God wa Christianity anaweza move mountains, si ndio? Huu God wa Hindu namuona tu kila siku anashonde kwa streets like I can't put this all on him.
Yeah.
Yeah, but
Sina bidi chanike, eh? Wacha nicheki inadunduni uko nasema?
I feel like itakuwa suspended juu pia kuna hizi matunnel zopita ndani ya maji, so ni like I think kuna Dubai, but Virginia kuna ile najua like zinakuwa I think like 3 or 2, like una drive ndani ya maji, so it's a like sort of bridge but iko ndani ya maji. So I think itakuwa ni the same tech, but mi siwezi panda kitu kama hiyo. Yeah, mi na feel nimefika point where hii tech inafaa itulie. Itulie kwanza, to think of, nimeanza kuthink like msee na kobiz, like to think of psychology vile tunaweza instead ya kutengeneza train ina move at 1,000 kilometers per hour, why don't you make this train yenye already na exist more enjoyable, una get more safe, instead ya kujaribu technology. Lakini But pesa ni poa.
Mm. Ah, hiyo ni do.
Yeah.
Yeah, so ile place wako na nini, so inasemekana, kwanza nimemake mistake, itakuwa ikitake less than 2 hours kufika, cause ni the distance between hizo cities mbili ni 1934 kilometers, sindio?
Pesa ni poa.
Mhm.
And the train, the technique of underwater train operated by installing two curved concrete floating tubes in the ocean, which will be tight to prevent any damage inside. Alafu so kuna hiyo nini nilicheki walikuwa wanatumia, like there's a certain scientific technology ile wanatumia ndio itafanya itaipropel kuwa fast kabisa.
Mm.
Haitakuwa kwa rail vile rail normal, kuna vile itakuwa ikimove, I don't know kani through magnets ama nini, but itakuwa super fast.
Instead ya kuweka hiyo train ipite hivyo mbio, eh? Why don't you make it like iende na normal speed, wasee wa enjoy view ya huko chini?
Mi sitaki kuwa huko chini for long jo. Hey, buda, mi nataka niende na nitoke jo.
But kama unataka kukua in Mumbai from UAE in less than 2 hours, you fly to.
Buda, alafu nature imetushoigi jo, wet spots mtu afai kuishi for too long pia. Tumetoa za ovyo, eh? But what nini, like on a future show nitakuwa nimeresearch more on it, but kuna
Mm. Mm. But ni fascinating juu mi napenda kutravel chini ya maji sana.
Yeah, very.
Yeah.
As in,
Si ndio jo? Itabidi jo.
Napenda kutravel chini ya maji.
So but inakuonyesha vile au maleaders wa Dubai wanakuaga like so futuristic, because even like another thing ile na happen saizi Dubai ni atu wanafeel ni kama watu washaboeka na the Burj Al Arab.
natokea tu. Eh.
So kile wanadu ni wametengeneza, kuna design ingine, kuna kiring kinataka kutengenezwa around Burj Al Arab, ile itakuwa na apartments na offices, na ni kiring tu, nacheki.
Mhm. Mhm.
Alafu apart from that kuna building ingine inatengenezwa Dubai ile itakuwa ikirotate, so iko na floors mob kabisa, but itakuwa ikirotate, na si ile unacheki kama ile kurotate ya Movenpick hapa Nairobi, ile wagani unashindwa jo kanaendaje.
Mhm. Una by the way mse ufeel.
Hii ya Movenpick z haifiligi, but sasa hii ingine niko utakuwa ukifeel cause ina move hivi mpaka unaona iki whatever.
Mm. Mm.
So I think kuna time watakuwa wakizima, but time ina move it looks like it doesn't even look like a building.
Mm. Mm.
That's the kind of leadership wako nayo. Sahii ukiangalia Africa, hizi raiyaa zetu jo za Congo, yani mpaka karibu nikae chini na Falipu pale, mwambie hii time sifanye washake matako alafu waambie yani inakuwaga painful sana the fact
Mm.
But I feel like tunakuwa, yeah.
that Congo iko rich.
I feel like wanga tunakuwa nini sana on our leaders, tunasahau we as Africans tuko hivo, unapata when nile me and you hatujapata hiyo opportunity, unaget?
Yeah.
But hata ukiangalia in families, that rich uncle haezi peleka huu cousin mwenye amepata A in a medical school ama whatever, atampeleka ka TVET fulani hapo afanye tu just a useless course, unaget?
Yeah. Yeah, tutika compare.
Ikuwe ni yeye peke. Nataka mimi ndo nikuwe nakuja hapa hivi mkiniinamia, sijui kama unaniget.
Mm.
Yeah.
Like hiyo ndo
Hatujuangi kuspread the wealth.
exactly, yeah.
Okay, alafu talking of spreading, kuna mse mmoja anaitwa Steve Morioki alinibamba sana. Alikuwa ameseti post fulani, alikuwa ameandika ati first week after being forgiven for cheating is the hardest, you can't even laugh. So ushaishikwa juu ya cheating, Ian?
Mm, of course.
Yeah. Oh, okay.
Not current. Mm.
Nas kitambo kitambo.
So yeah, kuna
Ulishikwaje?
ilikuwa gani? Ni text. Ni text. No, actually ilikuwa laptop.
Oh.
Kuna images nilikuwa nimeweka, nilikuwa place fulani, and then nikamsaidia afanye job over the weekend anirudishie. So sinajua tu madem vile wanakuaga hivi.
Aka go through laptop yako.
So, ilikuwa tu folder hapo, maybe alikuwa na try kuona like umse life yake ni gani. 'Cause unajua they try wanatrying kufigure out 24/7. Aliopen tu hiyo desktop nini akacheki. So akinirudishia aliacha tu ikiwa open. Folder zikiwa tu open, yeah.
Ilikuwa tu wewe na kadem fulani mkijivinjari.
Yeah. Yeah.
Oh.
Reminiscent.
Yeah. Okay.
Na ilikuwa by the way ilikuwa oh yeah, ilikuwa ni msee nilikuwa place sikuwa nafaa kuwa.
Yeah.
Place nilikuwa nafaa kuwa na yeye, but nilikuwa na huu
Oh, mwingine.
Mwingine.
dem, so
Noma.
Oh, okay. Na ukajitetea ama ilisha hivyo?
yeah.
Ukajitetea ama ilisha hivyo?
Unajua kitu poa na picha unaweza coin in any way, si ati wa nini butt naked ama nini, but maybe ni ile dem anaweza jua tu the closeness na nini, the laughter, yeah.
Okay. Na ile inaitwa ni energy na Kiswahili nguvu.
Yeah.
Yeah? Kuwa na nguvu ya ngono katikati yenyu, sexual energy. Oh, okay. Na buda, kabla ama ndio uliamua uanze kurepent, ili ulishikwa nini?
Yeah.
No, sijai kuwa na
Instead of kurepent ukaamua kuretent.
sijakuwa na many relationship, but zile nimekuwa nazo, eh?
Yeah.
You know, as a Luhya man, Luhya men are, I think, the most loyal man you'll ever.
Yeah, sikia juu za ovyo hizo.
Yeah.
So as a Luhya man,
Yeah.
Mm-hmm.
I don't believe in hiyo nini kucheza.
Kucheza.
I'll just, kama ni dem yangu namshow ni aje azi mi na mdem mwingine.
Yeah.
Mm.
Yeah, oh.
Kama uko sawa nayo and then mbele kuzuri.
Sasa unajua nini? I think nani Lois Baraza, I think anakuwaga a Luhya woman. So Lois, tuambie jo, is this true ama this guy is just lying?
Mm.
Yeah?
Kuna boys fulani wangu, ni boys wetu, I think saa hii juu ya family ametulia, Kevo,
Yeah. Oh, alikuwa mambo beard.
Hey, na ni Mluya, tasijua niambia nini wewe.
Kwa Bukusu.
I put Kevo na wewe, your past life, same WhatsApp group, anything that moves.
Same bracket. Oh, and
But
Alikuwa like a breaks kwa gari, you guy.
yeah.
Anaambia, hiyo njoo cheki mwanzi, just angalia tu hiyo.
But maybe hakuwa ameamua ku
Mtu choma jo.
Ai.
Mi nakungaga hizo siku ilikuwaga nikienda place lazima nitoke kaa kuna dem nimeangalia ule nataka kukatia, ule nimetry kuenda kutafuta namba nikakaziwa ama niko like hiyo, alafu I just became a Christian right now.
Mm. Mm. Mm.
The Lord is my shepherd, I shall not want. So nini, kitu fani na mimi ni sijaishi kwa red-handed, ile red-handed.
Mm.
Unajua ile like yes.
As in physically. Mm.
Because kuna ile moja nilishikagwa, unaona ile nilikuwa na dem fulani mrefu, alafu now the main chick alikuwa amekuja, ule mmoja mko mnajua, nikakataa kumfungulia, nikajifanyisha nilikuwa nimejam because mimi ni mjinga, nitoka ofisi na gari na ilikuwa walking distance, just walk home.
Yeah. Mm. Mm. But yeah, you weren't using your head.
Yeah, so kuna hiyo. Yeah. Yes, I was using the wrong one. I was using the wrong one. So
The wrong way.
Yeah.
kuna hiyo, kuna ile, kuna ule mmoja ule mpukusu nilisema, alikuwa dramatic sana.
Yeah.
So kuna siku tu yeye nilishindwa kumuondoa akalia, nikaa amenishinda, amenishika nikicheat. Nikwambia hiyo story.
Mm.
Ulisema kwa pod?
Mi kuna hata scene, yani sema kwa pod, kuna scene moja ya Sopranos. I relate to that scene. Kuna kuwaga na scene ya Sopranos, ile dem wa mtoi wa Soprano anaamkaga in the middle of the night and she starts crying while her dude is sleeping.
Mm.
That happened to me in real life. Iko nafanya kazi jo YFM jo.
Mm.
YFM jo niko nalipwa pesa ingine.
You met your match.
Yes. Nizaambia watu jo YFM niko nalipwa pesa kidogo paka ujarai kwa nasikia da joint nafikiri hivi gani nilikuwa naishi in poverty jo.
Mm.
Nilikuwa naishi kwa nguvu za macho.
Mm.
So kuna time sehemu nyeti ingefanya kazi jo. Kuna ile like unajua niko tu myang bado, but unajua stress ni za kutandika mpaka sehemu nyeti sifa.
Mm. Mm. Mm.
Udem jo alikuwa anadai, nikamwambia jo not tonight. Alafu nikaenda nikalala. Kumbe ya kulala. Okay, masaa 9 usiku jo.
Mm.
Nasikia hakulala kaa nimededi, but somehow nikaamka.
Mm.
Niko like, you don't even, you're cheating on me.
Mm.
You don't even like me. Niko like, karibu nilia ni pia mimi. Ni vile maisha inanifanyia.
Life promises me.
So kuna hiyo, but sasa
So hiyo iliokoaje?
I think kitu funny ni nilimcomfort whatever, whatever, alafu nikabidi tu nicheze kaa mimi.
You treated her? Mm.
Kabidi nimuondoe. At some point iliamka tu ikasema tu as ilikuwa yes, nikamuondoa yani sehemu nyeti.
Lakini ni si kejani. Huku muondoa kejani.
Yeah, so ilikuwa hiyo ili happen. Alafu what else?
So hiyo taki sikuwa nimecheat, but huyo dem alikuwa tu dramatic sana.
Mm.
Alafu saa kitu funny ni sasa kuna ile time sasa niko happy sasa, 'cause nilikwambia, 'cause tulikaa naye for some time.
Mm. Mm.
I think nilikuwa na dem for 4 years, eh?
Mhm.
So YFM of course nilikuwa nalipwa kama sehemu nyeti. Nikaenda ghetto. Ghetto nilikuwa nalipwa vizuri. So kuna siku moja ghetto ameniambia anatoka job alafu anakuja. So akikuja akapata mi niko tayari jo, niko kwa bed tu, niko ndethe na nimesteady jo.
Mm.
Niko iko nene.
Mm.
Aka, "That's all you want." Akamwambia alikuwa dramatic.
Mm.
Yeah.
Huyu mbukusu.
Yes. Akanitolea, "That's all you want." And I think that's the last time. I think one time Sunday tuli break up. Akamwambia sasa, 'cause hiyo time unajua ghetto pia pesa inaanza kuingia mzuri, neza I can get less dramatic people.
Mm.
So yeye ndio the dramatic person nishai date.
Mm.
Never dated. Alafu after yeye, I think I just stopped attracting that energy, 'cause ye pia nilianza kumdate nikiwa young, like when I was 24 ndio tulimit na yeye.
Mm.
So she had some form of control over me, unajua.
Mm. Mm.
Alafu unajua the older I am, the more whatever I get. So hiyo ikaisha hivyo. So but sijai kuwa in a situation where dem amenishika nimecheat mpaka saa siwezi cheka, 'cause unajua hiyo time ni hard.
Mm.
Unaweza cheka tu kitu ingine kwa like, "So now you're laughing at me because you think I'm a fool.
Yeah.
You've just remembered a joke she made," because mademu waga dramatic.
Yeah.
Very drama. But mi mdema akinishika nikicheat ni hivyo tu. Sidhani mi nikikuwa na sijui.
Yeah.
Sidhani naweza handle two women at the same time.
Yeah. Hey, mi nilikuwa na juggle.
Mm. Hey, me at your
Yeah. At age ya huyu I think wana juggle hata sita jo.
hey multi-bet.
Nakumbuka hiyo. Unakumbuka jo? Mi nilikuwaga multibet jo.
Yeah.
Sisi ni wale wase mpaka baadaye ndio unaonaga conspiracy theory yangu moja inakuwaga AIDS in Africa haikuspread organically, sindio?
Yeah.
Na mutumiaga Facebook as my whatever, kujua Facebook tulikuwa na access to more girls, sindio? Na mi vile nilikuwa naondoana, I think kuna time nilikuwa like in my life, kuna some certain years kwa life yangu nilikuwa naondoa madem kama sita in a year, wote kavu, unajua, even more than, I think maybe hata dem naweza sema madem nane
Mm. Mm.
Ina hiyo.
in a year, wale wote ni kavu, na nawaondoa like huyu hii wiki, huyu mwingine hii wiki, unawachange change hivo. Na hiyo time nikiangalia budangu, I don't think my dad had that luxury, because most of them kwa meet through the internet, sindio? So how is it that sisi hatukuwa tuna get hatupatagi hizo AIDS ili spread? So walitudunga 'cause kabla uvue
Na ukipa statistics za Nairobi unaweza kuwa you are lucky.
Yeah, kabla uvue watu wena try kumagine 1984, ile time sasa AIDS iko inatutandika as Africa vizuri.
Mm. Mm. Actually ile kitu kushika red handed, whatever you are cheating was death.
Yeah, yes, ndio nakwambia.
Not women.
Ndio nakwambia sasa 1984 ndio sasa AIDS ilianza kunini kabisa, sindio?
Yeah. Mm.
By the early 90s ilikuwa imeshika kushika Africa.
Mm.
Hiyo time mademo alikuwa anatembea mpaka na kamisi.
Mm.
Siku hizi mademo anatembea komando. Hizo siku komando haikuwa even a discussion, na ilikuwa inabidi jo umvue nguo ya kwanza, umvue kamisi, alafu umvue kangodha.
Hakuna kitu. Mm. Mm. Ya pili.
Kangodha pia ni kafuongo, unajua kafuongo ka grandma panty.
Mm.
Siku hizi ni katakundu jo, kama amevaa ni katakundu, otherwise yuko komando.
Unaitoa kwa mm. Ni kitu unaweza songesha kwa side.
Yeah, unaisongesha uko like so haimake sense vile AIDS ili spread hivyo.
Hata mimi nimeanza kuamini.
Eh.
Yeah, hapo naona.
Juu pia story ya culture.
Yeah,
Najua pia sex in Africa iko ni like taboo,
taboo subject.
Mm.
so hiyo I think hiyo conspiracy theory naiamini.
Yeah, jo. Alafu States yenyewe ilikuwa inajulikana kama ugonjwa ya, unajua, mahomo.
Mm. Mm.
Yeah, so that's how they used to call it.
Yeah. Okay.
How did kitu ina target our say is spread Africa faster than kule hiyo kitu ni normalized?
Mm.
I make sense. Hii kitu vile ili spread in the 80s at that rate,
Mm.
You understand.
'cause kuna time ili to devastate jo, ili to devastate mbaya.
Mm.
Siku hizi unakaga hivi wasi watasema ni juu ya ARVs na juu ya nini, but hiyo that initial spread, magrandmother zetu wako wanavua ngodha hivo,
Mm. Mm.
Yeah.
macheki, 'cause ile kitu saa susahau, kile susahau ni sasa now later in life, now when now you learn about things, unajua like maybe kama grandmother yako iko in her 80s right now, sindio?
Hakuwa spontaneous. Mm.
Inamaanisha na wewe uko in your 40s. Inamaanisha by the time ulikuwa unazaliwa alikuwa in her 40s. That means maybe ulimwona in her late 40s.
Inamaanisha bado alikuwa active, si ndio? Si mtu alikuwa ati active ati anatembea bila ngodha. Wale walikuwa wanatembea mpaka amefunika mpaka nywele. Yaani, kufunika nywele ilikuwa like, yani ushajua mademu wa kitambo. Kuna funika nywele. Nywele imefunikwa, amevaa nini, bra amevaa ai, kabla mvue.
Hadi socks you guy.
Alafu AIDS, yeah.
Na sport.
Alafu AIDS ika spread hivyo jo. Ili rip Africa design Z. Alafu hiyo states ilikuwa inashikanga tu mostly mahomo, na kaishiki yao inashika watu wa black. Yeah.
Something.
Nataka kusema si nini dinya na kushinda walami.
And then pia sisi tulikuwa tulimake magrandi wetu walimake hata pia wao wasilongie msende.
Yeah.
Because niko sure hata tukienda pale ilikuwa tu wewe unajali juu yako, unajua wewe uko hapa juu ya kuzalisha.
Yeah.
But madam yeye alikuwa anataka maybe kufeel good pia, you know. Maybe I don't know kama alikuwa anajua about climaxing, sijui trying to make, kuwa anajua.
Yeah, hakuwa na hizo nini. Ati orgasm.
So ulikuwa unaona kamadha mzaya na kama uko like, not again.
Asi kuna magrandmother zetu, like sisi hapa si tumekaa wase watatu.
Jala
Kuna mmoja wa grandmother zetu ule aliishiaga ile side ingine bila kuwahi kufanywa na Grand Buddha afike mwisho. Iko lazima. Wale ilikuwa gani anaingia tu pale iko like, sasa mama watoto mimi nimechoka, kabla nani nataka nijiburudishe kidogo.
Lazima.
Sa anaingia pale tu anajiburudisha. Ni literally raia anajiburudisha. Na leo mama watoto umekauka sana leo. Kwa nini? Nini inafanyika? Uko na stress? Raia inamaliza iko like, asante, asante. Tushukuru Mungu. Alafu ananini, yeah, jo, kuna ni different na
Shukuru Mungu.
Mm.
nini jo. Yeah, so Buda, na hii retention yako utashikwa cheating mara mingi sana jo.
Aziz.
Ile time utafunguka.
Yeah,
You guy.
Kuna story fulani.
I'm looking forward kwa episode 6 or 4 na umse.
yeah. Akirudi akituambia ameacha kuretent.
Aziz.
Ati I don't know what I was doing.
Ukasema kuna story moja?
Kuna story fulani nilikuwa nasikiza, talking of history ya AIDS.
Yeah.
I think ni wasee tu walikuwa wanapiga hiyo story nika over here. So uboy amepata mechi and then udem hakukuwa anataka kumpatia bila kondiko.
Yeah.
So uboy ana kondiko na ni usiku, ajui atatoa wapi kondiko. So si mdem akamnyima. Mazee boys akaanza kulia. Boys akaanza kulia. And then mdem anamuuliza ni aje mbona unalia? So like mazee, oh sijui unajua nimeshika blue balls.
Yeah.
Nimeshika blue balls mazee, ukininyima mimi nitakufa.
Mtu jitetea juu hiyo time.
Yeah, it's a life threatening situation.
Yes. Hiyo time mtu jihumble. Unajihumble ligi alafu ukishika hivi, alafu ainuke. Vile uinuka. Uko like saa shida waga afanye akuwa amefanya ume wait for long. Akawa boy kalipewa, alitapika haraka sana.
Walai.
Hiyo anticipation ya kuwait haisaidii.
Waga ina cause nini? Nausea.
Yeah.
Waga inaleta shida sana. So talking of nini, humans na vitu fani fani, wacha tuende mpaka maside za Russia.
Blanda.
So in the 1900s, 5 Russian women agreed to be artificially inseminated with chimpanzee spermatozoa as part of an experiment funded by the Soviet government to create a human ape hybrid. Asikia hiyo? Jo, in the 1900s. Like Russia walikuwa wameamuaje jo? Unacheki yule? Alafu madem jo wamwangaza ovyo jo. Dem amekubali tu kubeba mtoi wa chimpanzee. Fiti hiyo fertilization haiku happen.
Oh, iko happen.
Yeah, haiku happen. But kuna raya zile.
Iko tu monkey bees.
Hiyo monkey biz haikuwa profitable in any way. But hiyo ni scary, eh? That like
Ni
Yeah, very
imagine.
scary. Ni scary because if it went through, if it went through, you get.
scary, yeah.
I don't think Africa.
Ingekuwa
What umesema ni?
Humans
ilikuwa Russia
When?
or Russia.
1900s, early 1900s.
You get kungekuwa na Africa.
Wangetutumia hizo vitu zikuje.
Ah.
Kabisa. Unajua sasa zingekuwa na like now those were AIs. They were trying to create AIs at that time, you guy.
Ah, yeah.
But hii sasa ni not artificial intelligence, artificial insemination.
Yeah. Insemination. Yes, it was some sort of AI.
Yeah.
But those were medieval times. Because it was all about conquering the world.
Kuna vitu mtu usikiaga.
They weren't doing it at sijui wachape sijui nini.
Yeah.
Ni the whole world.
Walami jo ufikiriaga vitu zingine jo.
Maze?
Mm.
We ndio umeishi nao jo. Unaonagaje hizi raya?
Do you have white guy friends?
Wengi.
Mm.
But I think hawa walami wa sahi mi find sisi we of the Negroid blood si reason better than them.
Mm.
I think wale wa before ndio walikuwa wajanja, walikuwa na think sana. But
Mm.
Wale wa kitambo walikuwa violent jo, walikuwa violent vx kushinda hawa saizi.
hawa sahi but hawa sijui, but most of them unapata msee like the most like the basic knowledge msee ajui.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, kazi yao tu ni kukaa hapo kucheza na ma video game hapo.
Mm.
Huwezi hata hold conversations na hao nini.
Yeah. But hizo ma video games zinaingizia do, si ndio?
Yeah. Yeah, but si wote.
But wale ukiwa the best of the best kuwaga kanaingiza do kabisa.
Yeah.
But no, natry kuimagine jo ka human z fulani jo.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni serious sana. But poleni, still tukistick na technology, kuna hii story moja nimecheki ile imenibamba sana. Kwa scientist wana work on a way ya tooth regeneration. So like very soon ukipoteza meno even as an adult itakuwa
Ah.
Mm.
ikigrow, ingine itakuwa ikigrow. Hiyo ni poa, sindio? Ati kuna ka protein fulani walinotice wakika
A twitch.
kidogo kwa mice.
Mm.
Mice zina grow meno, ile meno ilikuwa na haijalishi age.
Mm.
Hiyo najua itasaidia, cause pia inamaanisha cavity zitaenda.
Mm. Yeah.
Una understand? Cause cavities waga ni juu nini haiwezi jirepair.
Mm. Mm.
Sasa itakuwa inajirepair tu peke yake.
Mm.
Kwa hiyo tooth regeneration jo.
Mm.
Mnaonaje hiyo?
Hai.
Mm. Yeah. It's good news for me because unaona hiyo meno, ukiangalia like one of my incisor, top right, nilikuwa na injury nikiwa class 5, tuligongana na msee kani kwa hedi.
Ah.
I think tulikuwa tunafightia ball, kwa nimeruka as high as I can na pia yeye.
Ameru.
So I won the ball but he won my tooth. Yeah.
Oh, uko try kuwa Christian.
So imekuwa iki, I think ni kukufa nerves as nini.
Ah.
So saa hii hata ukinipatia mfupa naipelekanga side ya left.
Yeah.
So I hope ifike haraka ju.
So imekuwa wakiexperiment especially at Kyoto University.
Mm. Mm.
Iko wapi?
Kyoto University Japan.
Mm.
Ah.
Wamekuwa wakifanya vitu zao, but apart from Kyoto University pia the University of Washington pia wanafanya yao.
Mm.
But so the whole idea ni wanataka kuanza na meno, but after meno wanafikiria hii technology inaweza tumika pia kuregenerate the human pancreas, kidney, brain.
Mm.
Itakuwa poa.
Mm.
Lakini si Kenya msijali juu ya hii, si hatu need hizi. Tuko na Prophet Owuor.
Mm.
Na Pastor Ezekiel.
Yeah, na Pastor Ezekiel jo.
Mm.
Yeah.
I forgot.
Si tunahitaji tu maombi. Unajua vile Afrika jo si uchoma kabisa.
Mm.
But so Japan wanasema wataanza clinical trials as soon as 2024.
Uchoma de.
Mm.
Nacheki.
Next year. Mm. Okay. Mm.
So 'cause hapa Kyoto University wali find out that a protein called USAG1 ina limiting the growth of teeth in mice. By turning off that gene that codes for the production of that protein, the mice were able to freely regrow their teeth.
Mm.
Nacheki. So inamaanisha sasa now we need to find out ile kitu tuna need kuswitch off ndio kama msee amepoteza mkono, mkono irudi.
Mm.
Nacheki. Alafu sasa ifike level ile pia kama umepoteza deki, deki irudi.
Mm.
'Cause nakumbukaga ile kuna ile interview moja tulifanyaga, unakumbuka ile ya David Etale.
Mm.
Kuna vitu watu will get into in their feelings yani.
Yeah.
Ulicheki hiyo David Etale ni ule soja.
Ule wa mguu namjua.
Mm.
Yeah.
Mm.
So je nakumbuka nikimwenjoy juu ya deki. Like what sort of question is that? Raha zinakuwaga sensitive je huku
Mm.
Bana.
like
Because if you take that thing away from a man, that's
yeah.
Ni hivyo manze.
it.
Na mse mwenyewe like Ule
Mm.
Sawa.
tuliinterview hakutake offense.
Mm. Mm.
Kimse fulani tu iko, Kenyans tunakuwaga sensitive sana tu. Yeah, so hizo ndio ma stories zime happen. Kwa nataka at least nicheki ma opinion zenyu. Nacheki hata saizi kuna vile Mr. Umwami hapo anatafutwa, eh? Si ndio?
Like makofi.
Yeah. Tunaweza chapa story moja kabla utuhepe.
Tupige story.
Okay, sawa sawa. So kuna ira yajo, sijui kama mnaikumbuka, Yevgeny Prigozhin.
Mm.
Mnamkumbuka?
Yeah.
Alikuwa ni wa group fulani inaitwa the Wagner Group.
Mm.
Wagner Group iko maside za Russia.
Russia.
Yeah.
So umse kuna time ilikuwa inasemekana anatry ku overthrow Putin.
Ah.
Alafu sasa inasemekana he reportedly died in a plane crash.
Mm. Okay.
Yeye na 9 other dudes.
So he's put in a better place.
Yes.
Go in the sweet by and by.
Yeah. So mnachukuaje? Was this an accident ama Putin ndiye aliamua?
Yeah, it was an accident. It was a man-made accident.
Okay.
Yeah. As in, ni kama all those black guys wenye wana die ati sijui fighting for Russia, alafu maybe nchi kama alikuwa ni wa wapi those guys, sijui ni Rwandese ama I don't know, some African country.
Yeah.
They were put in the forefront, ati umetolewa prison, then naambiwa ati umegrantiwa freedom, unapelekwa kwa border ya Ukraine kufight.
Yeah, kufight.
Nakumbuka hizo story.
Yeah.
Was it intentional ama not intentional? It's the same case na hizi, and then it's Russia.
Russians. Yeah.
Yeah.
So nilicheki kuna msee hapo alikuwa anabonga vile ati anataka Russia hiyo BRICS ati take over itakuwa better for Africa and what.
Mm. Mm.
Shida ya Russia ni Putin anajifanyisha yeye ni friend of Africa, but kama hizi raiyaa zinaweza chukua like innocent African students na wekwe kwa frontline ya Ukraine, unafikiri hizi hazi respect Africans in any way, unajua?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So hiyo ni upuzi fulani cho.
Mm.
So yeah, wacha
But in as much as well, naelewa, but si ati kuna hospitali zimejengwa, kama for example kuna hospitali in Kisumu ama I think somewhere in Nyanza.
yeah, tunaitanga Russia. But hiyo ilikuwa siku za kina Gorbachev, haikuwa siku za Putin. Putin ni rasa mbaya.
But still inakuonyesha like Russia has been a friend of Africa for the longest, unaget?
Yeah. Africa for some time. Okay.
So mimi I tend to believe Russia like inaweza kuwa a better bully, itakuwa a bully, but inaweza kuwa a better bully than the US, unaget?
Oh, okay.
Like hao watakuja, like unajua wase wako na noma tu na venye US wamewabully, unaget?
Yeah.
So like na feel tu hao wataenda hapo hivyo kusumbua ao kina the NATO, the US, nini, si because hata ukicheki kuna story nilikuwa nasoma vile Putin alikuwa anasaidia Gaddafi.
Hey. Oh, okay.
Alikuwa anasema venye Gaddafi vile angekuwa president, Gaddafi
Angetolewa.
angetolewa na hizo vitu mingi mingi, yeah.
Oh, okay. Ina make sense hiyo story yako unasema ya the nini vile watatusaidia, cause at least Russia kitu moja ile watakam nayo ni hii story ya if you don't do this we won't do this, cause kama atiki US aid inakam like ndio tukubali tupete aid ya US, lazima tukubali kuspread AIDS hapa Africa. Unajua hivyo?
Mm.
Cause yeah, si hao ndio wamekam na hizo rules ya like LGBTQ,
Mm.
Yeah.
lazima waniniwe ndio. Atikio ni upuzi. Like inafaa kuwa cause aendagi Saudi Arabia wanasema hivyo,
Mm.
Exactly.
unajua aendagi Dubai waseme hivyo, Africa tu ndio ati ndio lazima. Kuna zile za ovyo zile wanatoa. Yeah, but naelewa. Yeah. So imekuwa ni episode 207.
207.
Yeah, 207.
207.
Kama kawaida tukiambia say like, subscribe, hit the notification button, si ndio?
Tell a friend.
Yeah, alafu kuna hiyo super thanks button jo, kuna vile haijatwerk for a very long time.
Mm. Mm.
The last time ilitwerk juu ya beti, si ndio?
Okay. Mm. Mm.
So kama tunaweza fanya itwerk kidogo, tutabaki tumeshukuru. Na pia of course kabla tuishie lazima tukiremind juu ya best yetu anaitwa Swe. Swe alipoteza budake. Swe ni like anaitangwa nini? Should I call him the dysfunctional member?
Mm.
Cause nani anaitwa Exhibit alikuwa anaitanga the dysfunctional member of the Liquid Crew, unajua?
Mm.
So Swe anakuwaga the dysfunctional member wa Iko Nini, cause yeye ndio tufanyaga like merchandise zetu. So Swe alipoteza budake, so kaa tunaweza msaidia na one or two things, tutabaki tumeshukuru, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, tukimalizia ni 207.
Tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.